Ameamua kwenda kupambana na maisha yake. Hebu ni swala la kumwombea kaka yako aende kupambana na maisha, ni swala la kawaida tu mwanangu.
Kaka, hivi unaondoka mimi unaniacha hapa?
Basi mdogo wangu, acha niende mjini nikatafute maisha. Mimi nikipata chochote nitawatumia. Sawa mdogo wangu.
Reza mwanangu, nyanyuka mwanangu. Haya ni mapito tu ya muda mfupi. Tumuombee kaka aende salama, akapambane aweze kutukumbuka. Mwanangu, Mungu awabariki, mwishi kwa kupendana na mwishi kwa kukumbukana wanangu. Mwache kaka aende salama. Reza, hebu tumuombee kaka aweze kwenda salama mwanangu. Muombee kaka. Kevin mwanangu, usiende kutusahau.
Mama, sina shida mama.
Maana we ndio baba yetu na ndio mama hapa nyumbani.
Natambua mama.
Haya mwanangu, bye.
Mama, kaka ndo anaondoka vile.
Unatuacha kwenye wakati mgumu,
Kaka, usitusahau sisi, mimi nakutegemea wewe.
Sawa mwanangu.
Nawaza vipi nijikwamue na omkwetu kuko fiti bado, kipi nifanye nisikwame, wala ugetonwe na unga kidogo kwa ili life mpaka utusue.
Baada ya kumaliza kumwaga mama, mama alinipa baraka zake kwa macho yenye huzuni. Aliniombea heri kila nitakapokwenda, lakini dada yangu hakufurahishwa mimi kuondoka. Alikuwa amenizoea kama kaka, kama rafiki, kama mtu pekee wa kumfariji muda wote. Aliona akibaki peke yake atakuwa mpweke sana, hivyo alilia mno. Niliondoka nikimwacha analia nyuma yangu, lakini moyo wangu ulikuwa umechoka kuishi maisha ya kimaskini pale nyumbani. Maana mama alikuwepo, ila nilisimama kwenye nafasi ya mama. Mimi ndio nilikuwa baba, mimi ndiye mama, mimi ndio kila kitu pale nyumbani. Nilitembea njiani muda mrefu sana kwa sababu kijiji tulichokuwa tunakaa kilikuwa mbali sana na barabarani. Hivyo niliondoka nikienda kutafuta basi ili niende mjini kutafuta maisha. Baada ya kutembea kwa umbali mrefu sana, nilikuwa nimechoka mno, maana ni kijiji kina umbali mrefu sana. Nikaamua kukaa chini ili nipumzike kidogo, lakini mawazo yangu yote yalikuwa ni ile hali niliyomwacha dada nyumbani. Mama pia hakupenda, ila alikubali kwa sababu ya umaskini tulionao. Alikuwa na imani ya kwamba nikienda mjini huenda naweza nikabadilisha maisha. Nilipokuwa nimekaa hapo chini, niliwaza mambo mengi sana. Mara nawaza lile, mara hili. Kumbukumbu zikanijia. Kipindi naondoka, dada yangu alipopiga magoti analia, niliumia kiukweli, lakini nikapiga moyo konde, wacha niende mjini nikatafute maisha. Nikainuka, nikaendelea na safari.
Nawaza vipi nijikwamue na omkwetu kuko fiti bado, kipi nifanye nisikwame, wala ugetonwe na unga kidogo kwa ili life mpaka utusue, na kuna muda tatumika na bado na wanaambiwa nitazame, maana mi ndo mwenye elimu kidogo.
Kevin! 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 Kevin!
Lakini ghafla nikasikia kwa mbali sauti mtu akiita jina langu. Nilipogeuka nyuma huku na kule, hata sikubahatika kumuona.
Kevin!
Nilijitahidi kuangaza macho, lakini wapi.
Nawaza vipi nijikwamue na omkwetu kuko fiti bado, kipi nifanye nisikwame, wala ugetonwe na unga kidogo kwa ili life mpaka utusue, na kuna muda tatumika na bado.